Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni siku nyingine tena tumekutana ndani ya kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha fiqhi kwa yanayojitokeza. Katika kipindi hiki, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, Shekhe ameweza kutujuza mengi zaidi katika vipindi vilivyopita, na leo hii tukiwa ni katika kipindi cha sita, tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukutana tena. Nite Ibrahim Musa Yulad, ukipenda niite mzee wa utumishi. Niko na Sheikh Abu Hamza. Sheikh, salamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana siku nyingine na kwa mara nyingine.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mara tu baada ya kuwa ameweza kuwasalimia watazamaji na mimi kuitikia kwa niaba yao, moja kwa moja Sheikh Abu Hamza, tukumbuke kidogo kipindi kilichopita ambapo tuliishia kwenye mtu kuswali na perfume. Leo hii sijui tunaanzia wapi na sijui.
Nafikiri tulikomea kuwa mtu masala ya kutumia perfume ambayo ina alcohol ndani yake, tukazungumzia juu ya masala haya kwamba ile alcohol yenyewe haswa kwamba ni najisi au ni kitu ambacho ni haramu mtu kukitumia. Kwamba kauli yenye nguvu ni kwamba alcohol ni kitu ni haramu mtu kuitumia kunywa, lakini kwamba kama ni kiungo kipo ndani ya mafuta ya perfume au kitu chochote kingine ambacho kimeingizwa ndani yake kama kiungo. Kuna kauli mbili. Kauli moja ya wanazuoni wanaona kwamba mtu ambaye atakuwa ametia perfume katika mwili wake au katika nguo zake, miongoni mwa hao ni Sheikh Muhammad bin Ibrahim na Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti, waona kwamba hafai kufanya ibada akiwa amejitia perfume kwenye nguo yake au katika mwili wake, kwa sababu sharti ya kusihi sala ni utahara. Kule kusihi sala ni sharti ambayo kabla hujaingia katika swala lazima uwe na utahara. Pale unaposwali nguo yako iwe ni tahara, mwili wako uwe ni tahara. Sasa kwa kauli hii ambao hawa walioona kwamba ni najisi, itakuwa aini ya ile perfume kuwa ipo kwenye nguo yako au kwenye mwili wako, itakuwa umeswali pamoja na najisi, na ukiswali ukiwa na najisi swala yako itakuwa ni batil. Haya ni kwa wale ambao wameona kwamba ile perfume ambazo zina alcohol haifai kutumia. Kauli ya pili ni kauli ya Ibn Uthaymeen na Said Sabiq na wenginewe katika wanazuoni wa zama hizi, kwa sababu haya masala yanazungumziwa, tunayazungumza ni masala yaliyotupuka sasa hivi, si masala yaliyozungumziwa zamani, kwa sababu haya matatizo hayakuwepo zamani. Haya ni matatizo ambayo yamejitokeza sasa hivi. Sasa Sheikh Ibn Uthaymeen aona kwamba kutumia ile perfume yenyewe kwake yeye ni sawa, kwamba si najisi. Sasa ikiwa si najisi, ni maana kwamba atakayetumia ile perfume kwenye nguo yake na kwenye mwili wake, kisha akaenda akaswali, swala yake itakuwa ni sahihi. Basi asema kwamba hata tufaradhie kwamba ile ni haramu kuitumia ile perfume yenyewe, tuifaradhie ni haramu, bado kitu kikiwa ni haramu si maana kwamba kila haramu ni najisi. Kuna vitu ni haramu na si najisi. Kwa hivyo kauli yenye nguvu kati ya kauli hizi mbili, kwa ile kaida tulioiweka mbele iliyotangulia kwamba tuchukulie lililo jepesi kwa ma khuyira Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baina amraini illa ikhtara aisaruhuma. Mtume hakucheguzwa baina ya mambo mawili akawa ni mambo ya umma wake, ila alichagua lile ambalo ni jepesi. Sasa tukichukua kaida hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Ni kwamba hapa lililopesi ni kwamba wale wanazuoni wanaona kwamba ile alcohol ambayo inatiwa percentage ndogo ya kuziwia kuhifadhi ile mada ya perfume ambayo ni balaa ukisema ukweli sasa hivi inatumika kwenye ulimwengu mzima na watu wote wanaitumia. Ni kwamba kauli ile ndio kauli yenye nguvu na ndio aisari kwa watu. Kwa sababu gani? Tukisema kauli hii ya Ibn Uthaymeen na Sheikh Said Sabiq na wengineo waliofuata wao kwamba sio ya kuchukuliwa tukachukua msimamo ule mkali ambao wa kusema kwamba ile perfume haifai kuitumia kwa sababu ina alcohol ndani yake, itakuwa tumeingiza umma katika hali ngumu, tumeingiza katika uzito. Uzito kwa sababu kwanza watu wote wanatumia, kitu cha kwanza. Jambo la pili ni kwamba tukisema kwa msimamo ule mkali ni kuwa namna ya kuwakinaisha watu wasitumie, sababu hii haya masala yamefungamana na uchumi wa watu, pia imefungamana na maisha wa wanadamu ya kila siku, imefungamana na haraka za mwanadamu zote. Ni kwamba kila mmoja anatumia hizi aina za perfume kama hizi. Kwa hivyo tukichukua kaida ya upesi ya yale kwamba yasiru wala tuasiru, anifanyieni watu mambo mapesi, musiwafanyie mazito. Kauli ambayo itakuwa ina nguvu ni kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen, na Ibn Uthaymeen ni mmoja katika wanazuoni ambao hakika katika fiqhi yake ana tawazun sana. Yani katika ukiangalia akwali zake katika masaili ya fiqhi, yeye ni mwanachuoni ambaye ameishi katika miaka hii, alikuwa katika sehemu ya Gasim, amekwenda mbele ya haki. Mwenyezi Mungu amrahamu, amtanganye na watu wema. Lakini ni mmoja katika wanazuoni ambaye ni mashuhuri katika ulimwengu wa Kiislamu, bal ana wanafunzi wengi ambao wamesoma kwake yeye, na ana fatawa zaidi ya volume 12 katika kadhaya za kisasa. Kwa hivyo mimi na wanasihi wale vijana ambao wanajua kusoma au mtu yoyote ambaye anajua kusoma kwa lugha ya Kiarabu, ajaribu kusoma fatawa za shekhe, kwa sababu utaona fatawa zake zinachunga sana ukati, yani haendi pamoja na watu ambao wamechukua misimamo mikali, wala haendi katika kusahilisha. Anakuwa mara nyingi anakuwa ni mtu mwenye msimamo wa kati. Yeye na Said Sabiq na wengineo na wanazuoni wengine ambao wamekuja
Naam, shukran sana Sheikh Abu Hamza. Lakini katika hili swala tunajua kabisa katika swala kuna karaha nyingi. Je, mtu ambaye ataona kwake ni karaha pale ambapo anaisikia perfume ya harufu fulani, hapa itachukuliwa vipi Sheikh?
Unajua, perfume ni katika kitu ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, nimependezwa katika dunia yenu na vitu viwili, atibu wanisa. Vitu viwili nake huwezi, ni nadra kumpata mtu anachukia vitu vizuri.
Kuna wengine waga wakisikia tu unasikia hacha, yani tayari imeshamuaffect.
Hawa ni watu ni wagonjwa na sio wengi, yani si percentage yao sio kubwa hiyo, ni watu wana sinus. Sinus ni watu ambao wako waathirika haraka kwa vumbi, akisujudu hata katika msikiti ambapo pengine haupigwi huva kusafishwa, akisujudu pahali ambapo pana vumbi ana nini, akisikia harufu ya aina yoyote ana, lakini hukumu haiangaliwi kwa nawadir. Katika Uislamu Hukumu tunaangalia wengi, hatumwangalii mtu mmoja. Mtu mmoja akawa anaathirika, ye labda aondoke, akimwona huyu pengine ametia mafuta makali kidogo, aondoke katika safu, aende kwenye safu ya pili au aende kwenye upande mwingine. Lakini hatutoweza kuwaambia watu, kwa sababu kile mafuta mazuri ni katika tayibat, ni katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevihalalisha. Uhilla lakum at-tayyibat wa hurrima alaykum al-khaba'ith, mumehalalishiwa vitu vizuri. Kwa hivyo mafuta mazuri kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal ni kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amekipenda katika ulimwengu, amependa mafuta mazuri. Kwa hivyo ikiwa kuna mtu anaathirika, mtu mmoja, maanake hii hukumu hii hatuwezi kuisema ni kwa watu, ni kwa watu wote, ni kwa mtu mmoja. Huyo mtu mmoja tutamchukulia vipi? Tutakadir dharuratu tuqaddaru biqadariha, zile dharura zikitokea, zikijitokeza katika sharia, si kwamba tutampuza au tutamfanya ni mtu ambaye ni shauri yake, la, tutaangalia vipi tutaweza kumsaidia, ima aondoke katika safu ile aende kwenye safu nyingine, au namna yoyote, na haukosekani suluhisho, kwa sababu misikiti ni mipana, si pahali padogo ambao mtu akiwa ni pale, lazima asimame pale pale. Maanake kuna watu wengine huwa hata hupatikana mara nyingine utakuta kwenye misikiti mingine watu kuvutana. Kuna watu wameshajiekee kwamba mimi nikiingia kuswali basi mimi pahali pangu pa kusimama ni hapa, ambapo hii hakika
na siku akiingia amemkuta mtu kaka pale, inakuwa ni sasa ni
basi yaweza yakatokea ya kutokea, ni yaweza kuvurugana watu. Kwa hivyo ni muhimu sana kwamba mtu pahali pa ibada kwanza, Mwenyezi Mungu khudhu zinatakum inda kulli masjid. Kwanza kuna amri haswa, yani kule kuchukua mavazi mazuri na kujitia manukato ni katika amri ya Mwenyezi Mungu, yani khudhu zinatakum inda kulli masjid. Maana tukitaka kwenda msikitini, pahali pa ibada, wewe wenda waelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni vizuri kwako wewe kuwa.
Naam, shukran sana Sheikh Abu Hamza. Naona tuende mapumziko kidogo, kisha tutarejea kwa ajili ya kupata ufafanuzi mzuri kunako aya hiyo. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, tupate mapumziko mafupi. Mara tu baada ya mapumziko haya tutaweza kurejea na kusikiliza uchanganuzi zaidi kutokana na hiyo aya ambayo tumeweza kusomewa. Ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, mara tu baada ya mapumziko haya mafupi tumeweza rejea tena ndani ya kipindi chako pendwa kabisa Fikhi kwa yanayojitokeza. Sheikh Abu Hamza, karibu sana. Na kumbuka ulikuwa unatupa ufafanuzi kunako ile aya.
Maanake hili tokamana na swali lako ulisema, je, akiwepo mtu ambaye anaathirika na perfume tutamfanyaje? Nikakwambia kwamba katika mafundisho ya kisheria ni kwamba Mwenyezi Mungu ametuhalalishia vitu vizuri. Kwa hivyo perfume ni katika vitu vizuri ambao mwanadamu anavipenda, lakini si kwamba kukitokea mtu mmoja ambaye pengine ana ugonjwa, maanake wale hawa ni watu wana ugonjwa wakisikia harufu kali huwa ana react, anachemua. Nakwambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka kwamba tunapokwenda kwenye pahali pa ibada tuvae mavazi mazuri, na miongoni mwa kukamilika mavazi mazuri ni kwamba ujitie manukato, maanake wewe huenda katika ibada kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ni muhimu sana kwamba watu wengine utamwona mtu ametoka huko na majasho jasho na sijui alikuwa akifanyaje, aje mara ajivurumize kwenye safu za watu. Yani utaona hakika yule hakukadir au hakuitukuza ile ibada yenyewe.
Yani kwamba hakuipa uzito unaostahiki ile ibada, kwa sababu kama wewe kweli wasema wewe enda kusimama mbele kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya lazima uchunge pale pahali pa kutekeleza ibada. Yatakana mtu adhihiri kwa madhara gani? Yani si sawa wewe kwenda pahali pa ibada na ikawa yani umevaa ovyo ovyo, watokwa na maharufu, majasho yanakutoka, ile nguo ulizozivaa chafu. Hakika kwa sababu Uislamu ukiuangalia nini, Uislamu ni dini imetufundisha nidhamu, imetufundisha usafi. Kila mazuri utakuta yapo katika mafundisho ya Uislamu.
Shukran sana Sheikh Abu Hamza. Katika swala hili pia tuangazie kunako jambo moja ambalo tu kwa niaba ya mtazamaji pale apate faida. Zama hizi mashallah, wanawake, mama zetu ama wake zetu wanawaandaa vizuri baba zetu. Kuna namna nyingi ambazo kwenye nguo zao wanaandaa vile vidude, kuna udi ili kwa ajili tu harufu iwe mzuri yani. Na viko aina tofauti tofauti, hivi navyo vitaingia katika hii sehemu.
La, taban yani mwanamke ambaye amekamilika, wacha tutumie lugha hii, mwanamke ambaye ana busara, ni kwamba lile vazi analolitumia mumewe kwenda katika minasaba ya watu na katika minasaba mikubwa ni mtu kwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila akiweza kuiandaa ile nguo kwa usafi zaidi, kuitia manukato, kuifikiza. Na Waswahili wanasema kufikiza. Kufikiza nafikiri ni lugha inaeleweka kwa watu wote. Sije kao kuna watu wengine inawapiga chenga. Kufukizwa ile, ikafukizwa ile nguo. Taban zile ni katika makamilifu ya kule kwenye alipotoka. Maanake unapotoka ndani ya nyumbani kwako, watu wakikuona umevaa vizuri, ile nguo yenyewe yanukia vizuri, imetiwa maudi, imetiwa mafuta mazuri, ni athari ya yule aliyoko ndani ya nyumba. Maanake ile ni kama inaonyesha kwamba yule aliyoko ndani ya nyumba ana ihtimam, yani anawajibika kwa lugha nyepesi, anawajibika katika kinyume na huyo utoke kifungo kimoja kiko juu, kimoja kiko chini, nguo yenyewe pengine ina madoadoa, imekunjana kunjana, haikupigwa pasi, utaonekana kama wewe ni mtu manake hata huna ahli, yani huna familia, yani utaonekana kama mtu huna familia. Lakini ikawa ni mtu una familia yake sawa sawa, kwamba yule ahli yako hatakikani akuone umetoka kabla ya kukuandaa, kwa sababu wewe unakwenda kwenye munasaba mkubwa, unakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaenda kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaenda kutekeleza ibada. Kwa hivyo kila unavyopendeza wakati unapokwenda kutekeleza ibada, tuchukulie mfano, wewe leo uende katika msikiti, uingie katika msikiti, msikiti wenyewe una harufu mzuri, watu wenyewe wana harufu mzuri. Yani tuchukulie huyu mtu ambaye amekuja ni mgeni kabisa katika Uislamu, akiingia akiona hali kama hii, taban ataathirika, ataona kweli watu hawa na dini yao na nidhamu yao. Maanake wewe unaanza kutoka kule ulipoanza kutawadha na kusafisha mwili wako, na nguo zako pia ziko safi, na pahali unaposwali ni pasafi. Taban ile inaleta utulivu katika nyoyo za wale wenye kuabudu, kinyume na kwamba ungeingia katika msikiti ikawa wasikia harufu ambazo hazipendezi, watu wamevaa Wamevaa ndivyo
Ndivyo sivyo.
sivyo, majasho yanatoka kwenye miili yao, kisha na sasa ongeza na kwamba pengine kuwe ndani ya msikiti pengine hakuna ventilation mzuri, manake hakuna namna ya upepo hewa ya kupita vizuri, utahisi vipi wewe?
Naam. Yaani utasema hapa sasa leo mtihani kweli kweli.
Huo utakuwa ni mtihani, maanake itakuwa badala wewe ile fikra yako iwepo kwenye ile ibada, utapatikana khushui na kujidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umeshughulishwa. Na ndio maana kwamba jambo lolote lenye kumshughulisha mwanadamu katika swala, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam angalia anasemaje, idha hadhara al-ashau wal-isha fabda'u bil-asha, yani ikihudhuria swala ya Isha na chakula cha usiku kimetayarishwa, basi kwanza anzeni na kile chakula cha usiku, kisha ndio mwende muka swali. Kwa nini? Hapa kuna hikma kubwa sana katika maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hikma gani tunaipata hapa? Tunaipata hikma kwamba wewe leo utakwenda kuswali na fikra yako iko katika kile chakula ambao kilikuwa umeshakiona kimeandawa kipo tayari, hutokuwa na khushu' katika ile swala yenyewe, yani kifikra yako itakuwa. Sasa mfano huu aliopigia Mtume sallallahu alaihi wasallam unaingia katika vitu vyote hivi, unaingia katika utahara wa pahali, unaingia katika utahara wa wale wenye kutekeleza ile ibada, inaingia katika utahara wa wale mavazi waliovaa, wale watu walioyavaa, kwa sababu kinachotakikana katika ibada zetu sisi ni kwamba mtu akiingia katika swala iwe fikra yake yote ipo katika ile ibada, kusiwe na vitu ambavyo vitamshughulisha kumtoa kwenye ile ibada yenyewe.
Shukran sana. Naam. Lisha ili kuweza kumtoa. Shukran sana Sheikh Abu Hamza. Katika suala la kujipamba hasa kabisa tunapoelekea katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama ulivyoweza kuisoma aya, kuna mkanganyiko unaotokea sasa hasa hasa kwa vijana.
No.
Wakati mwingine tunavaa ile vazi ya ndani ile singlet, na tukiambiwa, japo tunatoka nje kidogo ya maudhui ambayo ni kujipliza, lakini faida kwa mtazamaji, wakiambiwa anasema uchi mwanaume unaanzia kwenye kitovu.
Unajua yatakana sisi tuheshimu ibada ya swala. Lau utaambiwa wewe utaenda, watoka nchi gani wewe Sheikh? Aha, uambiwe leo kuna kikao cha kwenda kumwona Magufuli, uambiwe wewe jiandae kwenda kumwona Magufuli, utafanya vipi?
Yani wallahi hapana, yani kabatini kwanza kote nitahangaika nivae nini leo,
Utavaa kijivesti? Utavaa vipi? Sasa wewe uenda kuonana na Rabbil Alamin. Shekhe, hili jambo linataka tulipe uzito wake. Uenda kwa Mwenyezi Mungu wavaa vijivesti na nini, yaani uenda kwa binadamu ambaye ni binadamu kama wewe tu, ana madaraka kwamba yeye amekuwa ndiye mtawala wa nchi. Wewe wasema kabati litapata kazi, kwa maana kwamba
yani unaangalia nivae nini hapa yani.
utaangalia zimach suruali na shati na tai pengine na viatu na soksi zote ziwe zimekuwa na aina moja. Kwa nini uenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Nikushukuru sana Sheikh Abu Hamza subhanahu wa ta'ala.
Mimi nasema haya iko wazi kwamba mutukue pambo, yani huambii ujikalifishe, lakini unatakana uchukue bora ulizonazo, bora wa nguo ulizonazo ndio uvae unapoelekea kwenye kufanya ibada,
Shukrani sana Sheikh Abu Hamza. Mimi naona leo hii tukomee hapa na tumwombe mtazamaji yaliyobaki ayakute katika kipindi kijacho.
insha Allah taala.
Mtazamaji wa Africa TV Swahili, hadi kufikia hapa tutakuwa tuna la ziada inshallah, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukutane katika kipindi kijacho. Nimshukuru sana Sheikh Abu Hamza na nikushukuru wewe kwa kufuatilia kipindi hiki. Wassalamu alaikum wa